Mwenyekiti wa muda wa kikao hiki, Mheshimiwa Katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga na mlezi wa jumuiya hii ya vijana, ndugu viongozi wote wa meza kuu, ndugu zangu vijana wa Chama cha Mapinduzi, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mara nyingine nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia wana CCM wote kufika jioni ya leo tukiwa na furaha tele, mshikamano, upendo na umoja. Na hii, Mheshimiwa Katibu, huenda ndio inatofautisha sana kati ya Chama cha Mapinduzi na wale watoto wa mama wa kambo, kwa sababu sisi kwenye mikutano yetu hata uchaguzi tunatoka tukiwa tumefurahi, tunacheka, tuna bashasha na kisha tuna umoja wetu. Wakati wengine saizi ingekuwa ni moto bati, manake defenders zingetapakaa mji mzima na mtaa wote huu. Kwa hiyo ninawapongeza sana vijana wa Shinyanga kwa sababu mmekomaa, mmeiva na mko tayari kukitetea na kukilinda Chama cha Mapinduzi usiku na mchana. Baada ya hapo, kwa sababu muda umekwenda sana, Mheshimiwa Katibu, naomba sasa mnipe ridhaa vijana niweze kutangaza matokeo ambayo ni uamuzi wenu ninyi vijana. Ndugu zangu, naomba nianze kwa kutangaza nafasi ya mjumbe mmoja wa mkutano mkuu wa CCM mkoa. Wagombea walikuwa ni watatu. Tulikuwa na ndugu Eric Daudi Elisha, tulikuwa na ndugu Doto Ruish Jilala, tulikuwa na ndugu Thomas Agostini Mhapa. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Doto amepata kura 14, makofi kwake. Ndugu Eric Daud Elisha amepata kura 84 na ndugu Thomas Mhapa amepata kura 290. Hivyo katika hili ninamtangaza sasa ndugu Thomas Mhapa kwamba ni mjumbe halali wa mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Shinyanga. Naomba pite mbele. Naomba pite mbele. Kazi mjumbe wa kuwakilisha UVCCM kwenda jumuiya ya wazazi, nafasi ilikuwa ni moja. Wagombea wetu walikuwa ni Emmanuel Kasomi Emmanuel na Mayala Luyeye Singamichalo na Edward Nyorobi Gamha. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Mayala Luyeye amepata kura 69, makofi kwake. Ndugu Emmanuel Kasomi Emmanuel amepata kura 99 na ndugu Edward Nyarobi amepata kura 201. Naomba utulivu. Hivyo kwa heshima kubwa naomba nimtangaze ndugu Edward Nyarobi kuwa ni mjumbe halali wa kuwakilisha jumuiya ya vijana kwenda jumuiya ya wazazi mkoa wa Shinyanga. Karibu. Tulikuwa na nafasi ya mjumbe wa kuwakilisha UVCCM kwenda kutoka UVCCM kwenda jumuiya ya wanawake, manake UWT. Nafasi ilikuwa ni moja, wagombea walikuwa watatu. Tulikuwa na Gloria Lucas Marwa, wa pili alikuwa ni ndugu Mpaji Mwalimu Mohamedi, watatu alikuwa ni Mariam Saleh Juma. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Gloria Lucas Marwa amepata kura 34, makofi kwake. Ndugu Mariam Juma amepata kura 40, makofi kwake. Ndugu, naomba utulivu. Ndugu Mpaji Mwalimu Mohamed amepata kura 311. Wajumbe, kwa kawaida chama chetu kishamaliza wote hapa hakuna mshindi kwanza, kwa sababu tulikuwa tushindani. Kwa hiyo naomba utulivu mpaka tutakapomaliza kutangaza, basi shamra shamra zitaendelea. Mjumbe Wa mkutano mkuu wa UVCCM mkoa. Wagombea walikuwa ni watatu. Wa kwanza alikuwa ni John Amos Msungurwa, wa pili alikuwa Emmanuel Deus Kurwa, wa tatu alikuwa ni Doto Lumashi Jilala. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Emmanuel Deus Kurwa amepata kura 90. Ndugu John Amos Msungurwa amepata kura 114. Ndugu Doto Luwashi Jilala amepata kura 178. Hivyo ninamtangaza ndugu Jilala kwamba ni mjumbe wa mkutano wa mkoa, mjumbe wa mkutano mkuu wa UVCCM Taifa. Nafasi ilikuwa ni moja, wagombea walikuwa watatu. Kulikuwa na ndugu Bartolomeo Mjinge Rafael, wa pili alikuwa ni Mariam Saleh Juma, wa tatu alikuwa ni Dorina Peter Okanga. Maria Juma amepata kura 90, Bartolomeo amepata, Rafael amepata kura 91, Dorina Peter amepata kura 217. Ndugu zangu, tulikuwa na nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa na Mbaraza, nafasi moja, wagombea walikuwa ni watatu. Kulikuwa na ndugu Monalisa Daniel Faustini, wa pili alikuwa ni Epafura Amosi Masanja, watatu alikuwa ni Severin Leonard Mbululu. Matokeo ni kama ifuatavyo, niseme nisiseme? Ndugu Mafura Amos amepata kura 41. Ndugu Severin Leonard Mbulu amepata kura 58. Ndugu Monalisa Daniel Faustini amepata kura 304. Kwa hiyo ninamtangaza ndugu Monalisa kuwa ndo mbaraza wenu wa mkoa wa Shinyanga, wa UVCCM mkoa wa Shinyanga. Nafasi hii Chama cha Mapinduzi kilirejesha vijana shupavu watatu kwamba wote wanatosha. Kulikuwa na ndugu Clement Oswald Madinda, kulikuwa na ndugu Jacqueline Emmanuel Ndombile, kulikuwa na ndugu Pius Mwandu Lukanula. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Jacqueline Emmanuel Ndombile alipata kura 11. Makofi kwake. Nyingine, ndugu Pius Mwandu amepata kura 153. Ndugu Clement Oswald Madinda amepata kura 240. DJ ambayo nimepewa na Chama cha Mapinduzi na wewe ukaridhia, namtangaza rasmi kwamba ndugu Clement Oswald Madinda ndiyo mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Shinyanga.
Shinyanga, ndugu yangu Clement Madinda ambaye leo umekuwa mwenyekiti kwa kura za kutosha, ndugu katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi baba yetu Donald Magesa, lakini ndugu katibu wangu wa vijana wa mkoa wa Shinyanga, lakini comrade DC wetu kutoka Bariadi ambaye ni msaidizi wetu mkuu wa uchaguzi huu, lakini ndugu mbaraza wangu Monalisa. Lakini sasa hiyo mimi mwenyekiti wangu sina la kusema. Umekuwa mbaraza wangu ndani ya miaka 5, umefanya kazi kubwa sana ya heshima katika jumuiya yetu. Leo Mungu amekupa kibali kuwa mwenyekiti wa vijana mkoa. Mimi imani yangu ni kubwa sana juu ya uongozi wenu. Naamini yale tuliyofanya katika miaka 5 mtakwenda kuendeleza vizuri, mtakwenda kumsaidia wa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya, mtakwenda kusaidia wabunge wetu wote wa mkoa mzima, madiwani wetu, lakini ndugu vijana wenzangu ambao leo wameonyesha imani kubwa kwa kura zilizokuwa nyingi kabisa za ushindi 240. Ombi langu kwenu, endeleeni kuimarisha umoja na mshikamano. Wote mliogombea mnafaa.
Lakini Mungu ndiyo mpaji na mtoaji riziki. Leo Mungu ameona wewe kuwa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Shinyanga. Kwa heshima na adabu mwenyekiti wangu nakukaribisha uweze kuongea na hadhara hii na ushukuru. Asante sana mwenyekiti.
CCM oye! Mlezi wetu wa jumuiya zote, katibu wa CCM wa mkoa wa Shinyanga ndugu Donald Magesa, tunakushukuru baba kwa ulezi wako na kwa uangalizi wako kwa siku ya leo. Katibu wa mkoa, mkurugenzi wa uchaguzi, meza kuu, pamoja na viongozi wenzangu ambao mmechaguliwa, kwanza hongereni sana. Lakini niwapongeze ndugu wajumbe kwa kuhitimisha hili zoezi salama kabisa. Tulikuja watatu kama ilivyo maamuzi ya vikao, lakini niwaahidi tunatoka wamoja. Nimepata muda wa kuzungumza na wenzangu tuliokuwa nagombea nao, nawapongeza sana kwa ushindani wao. Tumemaliza salama hata baada ya mchakato. Wamenipongeza, tumezungumza nao mengi, wamenishauri. Huu ndio ukomavu wa vijana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kama alivyoeleza msimamizi wetu, tofauti kidogo na wenzetu wa mama wa kambo. Ndugu zangu, tumemaliza uchaguzi huu, tunaondoka hapa, hatuna watu wa Clement, hatuna watu wa Pius, hatuna watu wa Jacqueline, wote ni vijana wa Chama cha Mapinduzi, vijana wa mkoa wa Shinyanga. Ndugu mwenyekiti, nimelemewa, nadhani tutafanya utaratibu na viongozi wenzangu, tutaandaa baraza ama tutaitisha hata mkutano mkuu ambao sasa tutapeana dira. Lakini leo niwashukuru sana, niishie tu kuwashukuru wajumbe wenzangu na nikuahidi wewe kaka, umefanya mambo mengi makubwa ndani ya jumuiya, na mimi nikiwa karibu yako nimejifunza mengi sana. Mimi nikuahidi ushirikiano na nitakusumbua sana, na usituchoke pale tunapobisha hodi, tushauri vijana wenzako ili kwa ajili ya manufaa ya chama chetu na jumuiya yetu, lakini kwa ajili ya kumsaidia rais wetu, wabunge wetu, madiwani wetu, na kama ulivyosema kwa ustawi wa vijana wetu wa mkoa wa Shinyanga.